Nani? Oya, vipi?
Inakuwaje baba?
Kama kaa.
Kama kawaida?
Njoo bana tuzungumze hapa kwenye MensTalk kidogo.
Au sio baba? Au
Na jambo kidogo limekaa kwenye koromeo.
okay.
Daya, leta ya kwangu na ya DJ. Si unajua tena EB25 ndo chimbo letu la kuja kupause kidogo. Leo tunapiga uwaini ambao huwezi kuupata sehemu nyingine yoyote. Na vitu vikali.
Au sio?
Karibuni,
Sema hii umeniletea leo glasi hii. Kwa kiuhalisia ni
karibuni sana.
Haya, thank you.
nzuri,
Enjoy.
lakini kaki dada sema sawa fresh.
Haya, karibuni, nitafunika.
Ibane, mimi wakati natoka kwenye mambo yangu huko leo nimejaribu kuwaza sana, kuna kitu wanaume inabidi tuongee.
Ah, yani hicho mzee wangu.
Hivi unafikiri ni kwa nini wanaume wengi ama vijana wengi wa kiume ni rahisi sana sasa hivi kubaniana, kupeana connection kwa maana ya mitikasi ya kufanya ili kupata hela?
Yeah.
Kwa mtazamo wako, wewe ni DJ unajua hicho kitu.
Mimi nafikiri vijana wengi sana tuna umimi. Tuna umimi na tuna uchoyo pia wa kunyimiana michongo, kwa sababu unaamini mimi nikipata wewe utakuwa upati tena. Unaamini mimi nikipata wewe utakuwa upati tena, tofauti na kwamba ukiamini mimi ukinipa na mimi baadaye nitakuja nitarudisha kwako, nadhani tutakuwa tunafika mbali sana, lakini watu wengi hatuamini kwenye hilo swala, na ndio maana tunanyimana sana michongo mzee wangu.
Kwa hiyo unakubali kwamba tunanyimana michongo.
Sana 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 tunanyimana big time bro. Big time, hilo halina ubishi, tunanyimana sana.
Wewe kwa mfano kama wewe ulibaniwa na ulishawahi kukutana na mitikasi ya kubaniwa kwenye mitikasi yako ya DJ mpaka unafika ulipofika?
Shakutana nayo sana mzee wangu. Shakutana nayo sana, mingi mno. Ni mingi mno yani. Kwenye issue za kubaniana nishakutana nayo mingi mno.
Na wakibana sababu kubwa zinakuwa ni nini kwa mtazamo wako?
Mimi naamini mtu akinibania maana yake hajiamini. Kwamba mpaka unanibania maana yake hujiamini. Unaamini mimi ukinipa sehemu labda let's say wewe ni DJ unafanya kazi sehemu fulani. Mimi nikahitaji kwenda kufanya ile kazi kwenye ile sehemu. Unaamini mimi ukinipa nitafika nitaharibu yani, nitafanya show kubwa labda watu watapokea vizuri. Next time wewe utakuwa upati, nitakuwa nahitajika mimi. Kwa hiyo ukishaamini kwenye hilo tu lazima uninyime.
Kwa kumbe wana nishakuelewa. Kwa wana wanabana sana kwa sababu wanajua either unaweza ukamovertake, ndio hivyo.
Yeah. Yeah, ndio ipo hivyo. Ndio ipo hivyo.
Kwa hiyo mbinu ulizotumia ni zipi? Kiume lakini
Sometimes kwa sisi kwenye kazi zetu sisi inabidi ujibrand kidogo. Ukishajibrand michongo inakujaga yenyewe sometimes.
ulijibrand vipi?
Kujibrand ni ukipata, sometimes ukipata shimo inabidi ubutue kweli.
Sasa hapa hivi sijui
Leo ukipata shimo yani ndio hiyo yani sometimes kujibrand na kufanya kazi kwa bidii. Ukipata shimo inabidi ubutue kweli, next time mtu mwenyewe simu ziite, yani kwamba watu wanapiga simu wenyewe. No matter.
Tuzungumzie mtikasi wa kiujumla, tukiondoka kwenye karia yako yani ya DJ na nini.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Mimi kuna majanki wanaume wengi nawaona wengi tunabanianaga sana michongo kwa sababu ambazo hazina hata maana.
Yeah. Mimi narudi pale pale kwenye kuto kwa aha.
Subiri sasa, ngoja tuende taratibu.
Aha.
Mchawi wetu nani? Mimi hapo hicho ndo ninachokitafuta. Asi maongezi ya wanaume ndugu yangu. It's men's talk.
Of course. Of course.
Hamna mwanamke, hamna nini, si tunazungumza sisi kama wanaume. Kuna mwanangu mmoja anakuja naye nitamsikiliza pia. Maana leo nilikuwa na ahadi na watu wawili. Bana tukutane bana EB 25 tupige story kama wanaume.
25, yeah. Yeah, that's it, bro.
Kuna reason inaingizwa katikati ya kwamba either wanawake wanasababisha wanaume wengi wasipeane michongo.
Yeah. Aha. Kivipi hapo?
Yaani mimi sio mwanangu.
Yeah.
Afu mimi na piece moja kali.
Bye.
Sasa wewe pisi. Wewe una mawe, lakini mimi niko tee. Umeelewa? Afu unaona kabisa dogo mbona kama anafaidi ile pisi. Afu anataka mchongo kwangu.
Mchongo kwangu.
Umenielewa? Unaona? Yaani mimi nikupe hiyo kwa mtu mzuri vizuri.
Ili upate hela end of the day na mimi nimkose kabisa, sio?
Wanataka siku vile leo. Hapo ndo wanaume tunapochemka.
Yeah.
Unakubali wewe ndo mchawi wetu?
Naweza nikakubali kwa upande mwingine, ila sidhani kama kuna mwanaume ambaye yani akawa anajielewa akafanya kitu kama hicho.
Ehe.
Ujue kama ipo ipo tu mzee.
Mkubwa. Mimi nishanyimwa mwanangu, mimi nishanyimwa mitikasi hivi.
Mimi naamini kwenye hilo swala kwa sababu ya manzi.
Kisa mwanamke ninaye date naye au wanawake ambao nimepitia kwenye kudate nao.
Yeah, sure.
Yaani unaona kabisa kwamba mwana hii biashara ikaswa anaifanya hii kabisa.
Lakini mwana umeshanielewa vizuri kwamba mwana anaona kabisa Casto hapa anaelekea kupiga mpunga ujue.
Na inaenda itampa hela. Aha.
Siko umeelewa kwamba anaelekea kupiga mpunga, afu najua pisi yake, afu najua Casto ana hela.
Aha. Mpunga, yeah. Ila nikimpa ili tobo lazima anyooke.
Nikimpa ili tobo lazima anyooke yule dem, ataendelea, hatonielewa mimi.
Ataendelea kumkubali, yeah, sure. Ataendelea kubaki na mchizi.
Umeelewa kwamba ipo au haipo?
Hiyo ipo.
Ishakuta?
Kama ni hivyo ipo.
Ishakuta.
Yeah, ishanikuta mara moja lakini sasa mimi nikaamini kwamba huyo jamaa pia atakuwa na akili, nikabaki kuamini hivyo bro.
Ah, basi. Sasa si imekukuta. Ah. Swala sio akili hapa, tutafuti utatuzi hapa, tunatafuta kuongea ukweli kama wanaume. Wanaume tuache kubaniana, kupeana dili kwa sababu ya issue za mapenzi babu.
Kwenye mapenzi hiyo ipo, sikatai, lakini ukiamini kwamba linaweza kutokea na likabaki kama lilivyokuwa pia unaweza.
Unajua sisi tunachokifanya, sisi tunaongea kwa sababu tuko baa.
Yeah. Yeah.
Tunaongea na tunaongea vitu ambavyo ni kweli kwa wanaume vipo.
Yeah, inatokea.
Umeelewa? Ila ni kwa sababu tuko kwenye TV. Kuna madogo wengi kinoma. Yaani wanaume wako mtaani, hata waliooa wana familia zao kila kitu. They are losing a lot of things.
Because of their women.
Yaani kwa sababu ya mahusiano ama ndoa zao.
Yeah.
Yaani mtu anaona wana enjoy na mke wake, wanaenda sijui Madubai wapi wapi.
Anakula bata nini?
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa mtu kuna watu wana sign mikataba mikubwa, yaani contracts ambazo ni za mamilioni na mabilioni. Lakini unakuta mtu yuko kwenye ofisi fulani kwa sababu anaona enjoyment yako wewe ya maisha yako. Mtu anaona bwana huyu kashafika, mimi siwezi kumpa mtikasi.
Huyu kashafika.
Alafu unajua zile vacation huko na wife nini Dubai moja, picha nyingi sana Instagram.
Sure, sure baba.
Hapo usitanie, unaomba tena dili ya milioni?
Alafu unataka kazi. Kwa nini nikupe?
Sikupi. Wana wengi wanatupwa.
Yeah, sure. Kabisa kabisa mzee.
Sema hawana pa kusemea. Unakuta wanabaki nazo, umeelewa?
Wanabaki nazo tu.
Unakuta mkeo anakuuliza, mbona baba nani ile dili uliniambia itakuwa hivi na hivi na hivi, mbona halijaenda?
Mbona alijaenda?
Utamjibuje wife baba?
Una la kumjibu mzee.
Lakini kumbe mwana akakaza tu kwa sababu ya lifestyle yako unaoishi wewe na mke wako au na mpenzi wako.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba inabidi sometimes uishi maisha ya kulialia ili mradi upate deal.
Sio kulialia. Tunazungumza hapa, ndio maana inabidi kuchanana. Yaani wanaume kwa bwana, sikilizeni bwana.
Chanane hapo sasa nielewe.
Mimi hata kama ni una dili unataka kunipa wewe nipe. Usizingatie upande wangu wa pili.
Usiangalie maisha yangu yapo vipi, sio?
Ehe. Kwamba kwa sababu wewe unanipa line ya dili 1 2 3 4 5.
Wewe nipe tu.
Wewe nipe, haijalishi mimi naendesha Range Rover.
Haijalishi naishi sehemu gani, naishije.
Haijalishi na mijengo 7. Naishije? Wewe nipe mtikasi. Wana wanalia kitaani.
Wewe ni blessed tu kweli.
That's it. Bana, fresh. Sasa
Nakubali. Haina noma.
wewe nenda kazungumza ule mtikasi, mimi kuna mwana anamalizana naye hapa.
Haina noma mwanangu.
Yeah.
Imeisha hiyo, tutasomana.
Yeye sema hivi sasa inabidi umalizie mzee.
Mzee wangu.
Au ushatupita?
Imekaa. Sio kweli.
Ah, yeah, haina noma.
Sio kweli baba. Inabidi tusomane baadaye mwanangu.
Fresh.
Mia mia.
Bai, inakuwaje mzee?
Ah, bana kwema.
Shwari kwema?
Fresh bana.
Poa, niambie mzee.
Karibu.
Ah, naona umetulia unapata unywaji.
Ah, nipo EB25.
Chimbo la Wanyamwezi.
Chimbo la wana bana.
Nakubali sana.
Dada. Mwekee kinywaji chake bana. Eh bana, kuna jamaa alikuwa hapa. Yule pale.
Ah, DJ. Ndio.
Tulikuwa tunazungumza nini unajua?
Asante.
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna, yaani kwa nini wanaume wengi tunabaniana michongo.
Okay.
Unaona vipi kwa nini?
Ishu kubwa hapo ni naweza nikasema ni umimi, ubinafsi, yani kwa sababu mimi nafikiria nikikupa wewe mchongo unaweza ukachukua nafasi yangu, labda kwa kuto kujiamini na kufikiria kwamba mimi nimeipata kwa tabu, kwa nini nikupe tu wewe kirahisi? Kwa sababu nikifikiria nimetoka Morogoro, nimetoka Kigoma, nimekuja Dar es Salaam kupambana, alafu nakutana tu naye from nowhere tu, brother ni support. Nafikiria hapana, ngoja kwanza naye aaso ajue uchungu.
Lakini tugawanye nani? Tugawanye aina ya mitikasi ambayo tunanyimana. Yaani makundi yale. Kuna watu wako kwenye ndoa zao wanafanya kazi maofisini na nini, wanabaniana kinoma yani.
Yaani mwanaume kwa mwanaume mwenzake kabisa, yani unaona kabisa hii ramani fulani. Alafu mtu anakaza kabisa. Ndio tunaenda kwenye umimi, si ndio?
Yeah, hapo tunazungumzia umeme kwa sababu kuna mtu unaona kabisa yupo sehemu ambayo anaweza mimi kuniinua, si ndio? Alafu wewe unaweza ukafikiria kwa sababu tu ya kitu fulani, lakini yeye anaweza akapiga mahesabu hapa, labda nina mke wangu na wife, na kumpa huyu nafasi anaweza akashaini zaidi yangu.
Kwa hiyo
Ushaona? Akishaini mama watoto anaweza akamwangalia kwa jicho la tofauti.
Kwamba bwana mwamba kumbe ndo kwamba mwamba ana mzigo mrefu kuliko mume wangu.
Ngoja nimfiche tu. Alafu ukiangalia labda mshikaji, alafu issue nyingine inawezekana wewe unakuja unataka msaada kwangu, nikutoe kwanza na kuangalia muonekano wako. Mshikaji hapa alipo hajazishika bado, lakini muonekano wake si haba. Nikimpa kitengo jamaa atanichukulia huyo. Unajua bebes. Alafu issue kubwa sana katika sisi vijana ni mabinti. Ushaona?
Kwa hiyo mabinti wanatuharibia sana majanki kwenye swala la kupeana mitikasi.
Kabisa. Yaani mwanamke ni sababu ya, yani mimi naweza nikakubania kwa sababu ya mwanamke.
Kabisa.
Kabisa.
Sisi wanaume.
Iko wazi kwa sababu hata sisi imetukuta hiyo. Umeona? Naongelea kitu ambacho kimetokea.
Nipe mfano mrahisi.
Kwa sababu
Kabla sijaenda toilet haraka haraka.
mimi nanyoa, si ndio? Ya, katika
Sema nyinyi bwana, twende mbele turudi nyuma kabla hata hujanipa hiyo story. Sema nyinyi wanangu, nyinyi wanawake wanaonyoa siku hizi wana idadi inaongezeka.
Unajua kwa sababu gani? Sisi kazi yetu lazima uwe smart. Ushaona? Lazima uwe mtu fulani ambaye unajua sisi saluni wanatoka wasanii, wanatoka mamodels, waigizaji, na lazima utawakuta saluni. Ushaona? Kwa hiyo anaamini kupitia jamaa ananyoa pale. Namuona Casto anaenda pale kunyoa. Na mimi na shida sana na Casto. Nampataje? Lazima nikanyoe, nike ukaribu na mshikaji huyu, si ndio?
Yeah.
Casto atakuja. Akija atanikuta naye.
Sasa mimi wewe usipite sana mbali. Wanaume wanalalamika, vinyozi wengi mnapita na watu ambao wako nao kwenye mahusiano nao.
Binafsi yangu mimi hapa najizungumzia mimi sasa.
Lazima
Sijajua sasa kwa vinyozi wenzangu, binafsi yangu mimi ninavyoona. Kwa sababu narudi pale pale, kinyozi ana sifa kama msanii, kama ushanisoma hapo.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo sasa mimi mpaka unajua mimi kazi yangu mtu ananifuata ofisini.
Ana wewe ndo fundi mkweli, si kinyozi.
Ananifuata. Sasa anaponifuata pale namwangalia. Huyu anajirahisisha. Ushaona, ukiangalia mtoto mkali, tufanyaje?
Kweli kweli.
Yeah, ni kweli kinyozi.
Basi. Hicho ndio nilikuwa nataka kujua. Wanaume tunaongeaga ukweli. Kwa hiyo huo mtikasi wa kutokupeana deals, wewe kwenye issue yako deal ulipataje? Kupitia mwanaume mwenzio na ulimshawishi vipi?
Unajua ili upate kitu lazima ukihangaikie. Ushaona? Sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa nashika mashine. Yaani mtu ambaye alitakiwa anishikishe mimi mashine ni brother yangu kabisa. Lakini haikuwa hivyo. Amekuja kunishikisha mashine ni mtu ambaye tofauti kabisa. Ushaona? Sababu nikifika pale
Kwa hiyo ni brother yako.
akunishikisha yeye. Niliamini kuwa yeye ndo mtu ambaye itakuwa ni rahisi sana. Bwana dogo. Akaamini.
Unajua kuna wanaume wengine hadi ndugu kwa ndugu wananyimana michongo.
Ya, inatokea kwa sababu najua, kwa sababu hapo kuna roho ya mtu.
Unaijua hiyo? Sasa hapo kuna vitu viwili. Mimi mwanangu namalizia malizia hapa. Takuacha na mwamba hapa. Kuna vitu viwili. Tumegundua kwamba mambo mahusiano ndio yanayosababisha tunyimane michongo. Kuna umimi, si ndio?
Yeah.
Kuna ile kwamba mtu anaona huyu jamaa lifestyle vipi ambao unaishi baada ya mtu kukupa mchongo, alafu kuna mchongo unaofuata, lifestyle unaoishi. Yaani mimi nimekupa mchongo alafu naona lifestyle yako inanizidi mimi kwa wanaume sisi.
Yeah, inatokea kwa sababu labda mimi nilikuwa na kiu sana huo mchongo. Umenipa nafasi naitumia vizuri. Nafanya vitu zaidi yako. Sasa ni wewe sasa ambaye umenipa mimi mchongo. Ulinisaidia tu ili na mimi niwasaidie watu wengine, au ulitaka unisaidie?
Yaani miaka miwili mimi nimekaa kwenye huo mtikasi. Miaka 6 sijajenga huyo.
Wewe nimekuja kukupa mchongo miaka 2 una mgorofa babu.
Sasa hasa hapo kosa la nani?
Hey! Kosa sio la nani? Kosa ni kwamba sisi wanaume tunavimbiana bila sababu za msingi. Kama ulikuwa hujui ndio hicho. Mimi ndo nakwambia shauri yako.
Kwa kisa nimejenga, hamna noma kasa.
Malizana na bili, mimi naenda.